Lakini sababu nyingine akahitaji Ibn Uthaymeen akasema ni layinatul atifa. Mwanamke amekatazwa kusafiri peke yake kwa muda huo pasipokuwa na mahram, kwa sababu mwanamke ana tabia hii layinatul atifa. Maana al-atifa, al-atifa tunaweza kwa Kiswahili tukasema ni huruma, au kwa mtazamo mwingine ni tunasema ni hisia. Mwanamke ana huruma sana kuliko mwanamume. Hii mnajua majumbani, mwanamke anabeba mimba miezi 9, anazaa mtoto, anamnyonyesha na kila kitu. Sasa huruma zile amejengewa yeye sana kabisa. Sasa huruma hizi anaweza akazipeleka katika safari. Naam, akaenda kuonesha huruma safarini. Sasa huruma hizo zinakuwa zinaleta matokeo, wanasema matokeo ambayo yalikuwa sio chanya. Almuhimu mwanamke anakuwa wanasema yuko emotionally zaidi, anaenda sana na hisia zaidi kuliko mwanamume. Mwanamke anaweza akawa na hisia na hizo huruma hizo katika jambo ambalo unashangaa wewe mwanamume, inakuwaje? Tuchukulie mfano, mtu ana uwezo mzuri, kamnunulia mkewe gari lenye thamani milioni 50, milioni 20, au hata KIST milioni 18, milioni 10. Basi mwanamke ana drive. Unajua wanawake wanavyopenda ku drive gari sana. Carelessness, haangalii mafuta yakoje, ile alam na nini, buu limemzimikia katikati ya njia. Vipi dada? Manake si mafuta yameisha. Kumbe mafuta yameisha. Sasa anatoka mwanamume na geloni la lita 5 petroli shilingi 3000 ambapo shilingi 15, anakwenda mbio, anakuja anamiminia pale. Asante. Asante. Sasa ati mwanamume aliyomnunulia mafuta shilingi 15,000 20 anamthamini kuliko yule mumeo aliyomnunulia gari la milioni 50. Huo ni upungufu huu wa wanawake. Hafu ati huyu asafiri peke yake huyo. Sasa hizi ni moja katika sababu ambazo zinapelekea kwamba wanawake hawaruhusi kusafiri peke yake. Yaani wanakuwa na zile yani la atifa. Ukimkirimu kidogo tu, kumbebea mdogo kidogo airport pale mzigo, basi inakuwa asante, thank you, thank you, shukran, shukran. Basi nipe namba yako ya simu. Bwana hiyo. Kwa hiyo nyingine anasema ni qaribatu al-inkhidar, mwanamke anakuwa mwepesi kuhadaiwa. Qaribatu al-inkhidar, kutapeliwa, kufanyiwa usanii. Mwanamke alikuwa lakini dume kidogo mpaka likatapeliwa, mwenyewe anasema bwana leo meingizwa mjini. Ilikuwaje? Bwana sijui ilikuwaje bwana. Lakini mwanamke laini anatapeliwa kipi? Sasa asafiri peke yake mwanamke atakuja kutapeliwa, atakuja kuhadaiwa katika mambo mengi kabisa. Almuhimu akasema Ibn Uthaymeen, famin thamma kanat almar'atu fi darurati ila man yahmiha. Kutokana na hivi basi iko haja ya mwanamke anaposafiri awe na man yahmiha, mtu wa kumhami, mtu wa kumlinda ila safariha, katika safari yake. Ni nani? Ni yule ambaye ni mahram wake, kaka yake, si nani wake, nani wake, wanakuwa katika hali ya safari. Na kwa maana hii ni kwamba mwanamke kusafiri peke yake, hata awe na ushupavu wa kiasi gani, hadithi ya Bwana Mtume haianguki, haianguki. Kuna maafa tu. Mtu mwingine anamruhusu mkewe mpaka kwenda kufanya biashara, asafiri sasa, apanda pipa Emirates. Bwana, wife bwana, akili kweli kweli. Bwana, tushakuja juu sasa hivi, yani biashara zinakwenda vizuri. Unajua hii trip hii ya mwisho hii ndio katengeneza profit nzuri kabisa.
Bwana asafiri na nani? Yuko smart bwana. Hapana bwana, dini hairuhusu mwanamke kusafiri hata awe nani, lazima afatane na mahram wake. Anamalizia Sheikh Uthaymeen, walihadha la budda an yakuna almahram, lakini huyo mahram wenyewe ambao tushamueleza ni nani, lazima awe balighan aqilan, awe na conditions mbili, awe amebaleghe na awe mwenye akili timamu. Mwanamke anapotaka kusafiri, anasafiri basi itabidi usafiri na mahram. Sasa yule mahram tunamwangalia, je, kisha baleghe? Shabaleghe. Je, ana akili timamu? Si kwa chizi. Si kwa mtu wenyewe mirungi mirungi, naye akapewa kilo moja ya mirungi njiani, naye akamuuza dadake. Ana akili timamu? Haya ni moja katika masharti ambayo yatakuwa liyatahaqqaq bi algharad an-nabil, ili iweze kupatikaniwa ile hali ya uhalisia. Kipengele hichi ndugu zangu Waislamu, kwamba mahram awe balighe kina maana kubwa kabisa, akakiweka Sheikh hapa, kwa sababu wanawake wana tendency moja, wao wanaona kwamba kila ambaye alokuwa ni tofauti ya jinsia yao mwanamume,